Okay, nikukaribishe tena siku ya leo katika episodi zetu za kujifunza kuhusiana na maisha halisi ya mafanikio. Leo nataka nizungumzie jinsi unavyoweza kupata. Okay, mambo mawili ya msingi ya kuzingatia ili uweze kufanikiwa. Unahitaji mambo mawili tu ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza kabisa unahitaji wazo. Unahitaji wazo. Wazo. Kama unavyoona hapa. Hiki kinachofanya hiki ni wazo. Hapa anachofanya hiki ni wazo. Wazo ni nini? Wazo ni kitu kinachoonekana. Kwa hiyo unahitaji wazo, kitu kinachoonekana, na unahitaji kuwa na ndoto. Ndoto ni kitu kisichoonekana. Ili ufanikiwe, unahitaji msukumo wa kitu kinachoonekana na msukumo wa kitu kisichoonekana. Kwa mfano leo uniona mimi nalima, napalilia, nachimba. Hapa naandaa shamba nyingine kwa ajili ya kuendelea kuzalisha. Sasa hiki kinaonekana. Mara nyingi sana watu wengi wanatujaji kwa kitu ambacho kinaonekana. Angalia Aza anafanyaje? Hey Aza, njoo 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 angalia Aza analima. Njoo angalia, njoo angalia. Kwa mimi niko Arusha na mimi ni mwenyeji wa Makambako, Njombe. Labda ni rafiki zangu au ndugu zangu wanaangalia hii channel. Hey hey hey, njoo angalia, njoo angalia Aza analima. Mungu wangu. Tunajua yuko Arusha huko, labda anafanya kazi kwenye maofisi sijui nini. Angalia analima. Watu wengi wanapoteza kwa sababu wanakuwa judged na kile kitu kinachoonekana. Sasa wewe mwenye wazo lako inabidi usukumwe, uhukumiwe na kitu kisichoonekana kinachoitwa dream, kinachoitwa ndoto. Yaani hapo ndio watu wengi wanapokosea. Sasa kila mtu anajua Azi analima, kila mtu anajua Azi anaotesha mboga, kila mtu anajua hivyo. Lakini je, mimi najua nini? Mimi najua kitu tofauti kabisa na hicho ambacho wewe unawaza. Sasa basi ni hivi. Unahitaji kuwa na ndoto, dream. Tunasema ndoto ni picha. Inaweza kuwa picha ya kitu unachotaka siku moja kiweze kutokea. Au inaweza kuwa ni picha ya kitu siku moja unachotaka ufanye. Au inaweza kuwa ni picha ya aina ya mchango unaotaka siku moja uchangie labda kwenye jamii. Au inaweza kuwa unataka kuwa nani kesho. Ha? Sasa ukiangalia hili ni wazo. Kwa nimesema wazo linaonekana kwa sababu wazo ni kitu unachofanya. Kwa sababu mwisho wa siku lazima tuseme kwamba okay, unasema wewe siku moja unataka kuwa mtu aina fulani. Unafanya nini ufikie kule? Unataka siku moja uwe uchangie katika jamii yako, uiokoe. Lakini unaiokoaje ile jamii? Lazima unahitaji kuwa na wazo. Sasa shida ya wazo, na hapa usipoelewa vizuri, wazo lazima lianzie from the scratch. From the scratch ni chini. Yaani kama hivi unavyoona sasa napalilia hapa. Yaani ndio from the scratch. Yaani nalima na hii ndio mimi Ahazi hapa ndio nalima, yani nalima yani. Na hapa nilipo ni Arusha kabisa. Arusha safi kabisa. Na mimi ni mwenyeji wa Makambako. Sasa kitendo cha wazo kwa linaanzia chini, watu wengi hawataki kuanzia chini. Hawataki kuanzia chini kwa sababu gani? Wanataka kuanza kwa heshima. Wanataka kuonekana wao ni wao. Mwisho wa siku inawagharimu na maisha yanakuwa magumu, magumu, magumu sana. Kwa sababu ukikataa uhalisia, mwisho wa siku tu uhalisia utakulazimisha. Kitu cha pili nimesema ni ndoto, picha ya wapi unataka kwenda. Kwa mfano, leo ukiangalia hiki ninachokifanya mimi ni maelfu ya watu wanaweza kufanya. Lakini wanaweza kuwa hawajui wanaweza kufanyaje. Na kama unavyoona watu wengi wamekata tamaa ya maisha. Kijana kasoma chuo, alikuwa na matumaini makubwa sana ya maisha yake. Labda nikimaliza chuo nitapata kazi nzuri kwenye ile ofisi fulani. Lakini mwisho wa siku amekosa. Haya, uhalisia wa maisha yake ndio huo. Labda mfanyabiashara anasema nataka niingie kwenye kilimo, mimi nataka niwekeze mahela, yaani nione shamba likubwa eka 5 eka 10. Hauna hizo hela za kuwekeza. Hauna kabisa, hauna. Unafanyaje? Kumbe kuna watu wengi wanatamani kuchukua hatua lakini hawajui wanaanzaje kuchukua. Sasa Ndoto maana yake nini? Ndoto ni kwamba ni picha ya miaka 5, miaka 10 ijayo, lakini ile picha inasukumwa na leo. Vipi unafikiria hichi kitu ambacho mimi nakifanya hapa nikisema nawafundisha maelfu ya watu? Ha? Nikisema nawafundisha maelfu ya watu na wale watu na wenyewe wakachukua hatua, nini kinatokea? Kwa sababu formula ya maisha ni kwamba ili ufanikiwe, kile unachokifanya hakikisha kinawafikia watu wengi na wale watu wengi wanabadilisha maisha yao. Kumbe manake unapokuwa na ndoto lazima utachukua hatua ya kwanza, lakini unapokuwa na ndoto, ndoto ndio inakupa uhakika, inakupa userious, inakupa makini na bidii za kupambana ili mwisho wa siku ufikie kule unakotaka kufikia. Kwa hiyo ninaamini kabisa na utachukua hatua ya wazo lako dogo ulilonalo pasipo kujalisha nani anasema nini, nini ya kipi, na mwisho wa siku ukafanikiwa. Basi kama umefurahia masomo haya, hakikisha una subscribe channel yetu hapo chini ili uendelee kupata masomo kama haya. Lakini pia kama ungehitaji tukushike mkono katika jambo fulani au tukupe ushauri, comment hapo chini ili na sisi basi tukiona comment yako tutakupigia simu na tutakutia moyo kwamba unaweza. Tutakupa mwongozo wa namna gani na unaweza ukachukua hatua ili uweze kufikia mafanikio yako. Enjoy your dream. All the best.